Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba habari nilizozipata hivi punde ni habari za tanzia. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria Hans Pope ambaye amefariki dunia usiku huu. Taarifa zaidi zitawajia kupitia kurasa zetu za Instagram #RIP Hans Poppe, #nguvu ni moja. Hiyo ni taarifa ya tanzia ambayo tumeipata muda huu kuhusiana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Zakaria Hans Poppe kufariki dunia. Lakini nitaomba nikujuze kwa ufupi kabisa historia ya marehemu Hans Poppe kabla ya kujiunga na Simba, na before ya kujiunga na Simba alifanya yapi? Basi nitaomba uyajue kupitia chaneli yetu ya Bongo One Media, lakini pia na video hii maalum ambayo ninakujuza taarifa hizi za msiba mzito ambao umetokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Zakaria Hans Poppe ambaye alizaliwa mwaka 1956 mjini Dar es Salaam na kukulia mkoani Iringa. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Zakaria alijiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ambako alifikia cheo cha captain kabla ya kuachishwa kazi kwa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa tuhuma ambazo si vyema kuzitaja kwa marehemu. Lakini mwaka 1995 Zakaria aliachiwa huru kwa msamaha wa rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mwezi mmoja kabla ya kumwachia Ikulu ya Tanzania Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Hans Poppe na Simba. Alianza kuipenda Simba Sports Club mwanzoni kabisa mwa miaka ya 1970 akiwa kijana mdogo na zaidi mwenye anasema mechi ambayo ilimfanya aitamke rasmi yeye ni Simba dam dam ilikuwa ni dhidi ya wapinzani, yani watani zao wa jadi upande wa Yanga. Ilikuwa ni Juni 23 mwaka 1973 ambapo Wekundu wa Msimbazi walishinda ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Haidar Abeid Muchacho dakika ya 68. Ni kwamba maisha ya Hans Poppe kuanza kuipenda Simba nadhani ni mwaka huo. Alianza kuipenda Simba mwaka 1970, lakini aliipenda zaidi Simba na kutamka kwamba yeye ni Simba dam dam mwaka 1973, ambapo Simba walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani zao wa jadi upande wa Yanga, ambapo ilikuwa ni Juni 23 na bao pekee la Simba lilifungwa na Haidar Abeid Muchacho. Lakini pia tukimalizia ni kwamba nakumbuka ilikuwa ni ligi ya mtoano, tuliitoa Yanga tukaenda hadi kuchukua ubingwa kwa kuwafunga Raiki kule Kigoma. Kipindi kile Simba ilikuwa inaundwa na vijana wadogo wadogo tu, ilikuwa raha sana. RIP mzee wa mipango. Zakaria Hans Poppe hatuko naye tena. Unaweza kaandika ujumbe wako kwenye upande wa comment, kwenye comment section ukiandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun, au unaweza ukaandika rest in paradise Zakaria Hans Poppe. Hiyo ni historia kwa ufupi kabla ya kujiunga na Simba, kabla ya kuwa shabiki wa Simba alifanya yapi? Nadhani nimekujuza. Alianzia JKT kule JWTZ, lakini pia baadaye akaingia kwenye mambo ya soka, na sababu kubwa zilizofanya anaipenda Simba ni mara baada ya Simba kuifunika bao 1-0 Yanga mwaka 1973, na leo umauti umemkuta, na kama ambavyo tunafahamu kwamba hili ni jambo ambalo halikwepeki. Ikifika zamu yako utaondoka, ikifika zamu yangu nitaondoka. Kikubwa tuombeane uzima kwa sisi ambao tumebakia, lakini pia tuendelee kumwombea uko aendako aweze kupumzishwa mahali salama. Na ni Zakaria Hans Poppe amefariki dunia. Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.